Karibu mwanafamilia wa Hengetv, na ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Asante.
Naam, hujambo mwanamichezo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja ya mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwakaribisha katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Wenyeji wa mchezo ni Geita Gold wakiwakaribisha Singida Big Stars. Ni matumaini yangu kwa hujambo na karibu tusafiri sote mwanzo mpaka hapo tamati, lakini make sure kwamba una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa, burudani safi na mubashara kabisa matangazo haya. Mashabiki ni wengi kwelikweli waliojitokeza hapa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ni mchezo mzuri kabisa, ni mchezo ambao Geita Gold huenda akajizolea alama tatu katika mchezo huu, na mpaka sasa ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Geita Gold yupo nafasi ya 14 akiwa na alama zake 2 michezo mitatu, lakini ukiangalia upande wa Singida Big Stars yupo nafasi ya 5 akiwa na alama zake 7 michezo mitatu. Hii ni raundi ya 4 katika upande wa Geita Gold na ni raundi ya 4 katika upande wa Singida Big Stars. Kileleni kuna Young Africans mwenye alama 10 michezo minne, Simba alama 10 michezo minne, Namungo nafasi ya 3 alama 10 michezo minne, Azam nafasi ya 4 alama 8 michezo minne. Huku mkiani kabisa kuna EF ambaye hajapata hata alama moja akiwa amecheza michezo minne, akifuatiwa na Dodoma Jiji alama 2 michezo minne na Geita Gold michezo mitatu alama 2. Kikosi kilichopo uwanjani mpaka sasa cha Singida Big Stars nimetaja Mnata, Nicolas Gianni, Yasini Mustafa, James Kano, Pasco Sajiwawa, Bruno Gomez, Deus Kaseke, Saidi Ndemla, Meddie Kagere, Hamisi Tambwe na Dario Federico. Katika upande wa substitution kuna Abdul Mangalo. Katika upande wa substitution kuna wapo wengi wengi akiwemo Fred Az Cruz, Aziz Andabwile, Juma Abdul, Kevin Sabato, James Msuva pamoja na Benedict Haule. Katika upande wa Geita Gold FC, kikosi kilichopo uwanjani ni Sebusebu Wawa, Adeyum Bakari, Yondani Kagoma, Selmani Okoyo, Mpole Lianga pamoja na Saidu Timba Nzonkiz ambaye amejiunga na hii Geita akitokea Young Africans mara baada ya mkataba wake kutamatika akajiunga na wachimba madini kutoka mkoani Geita. Na katika upande wa substitution kuna Mbegu Amos, Shaun Chikola, Raymond Milaji Chombo pamoja na Mahadhi. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa kocha mkuu Felix Minziro Fredi ambaye anasimamia vyema kabisa. Na ikumbuke kuwa Geita Gold umetoka kutolewa katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kupoteza kwa aggregate ya mabao 2-2, lakini katika mchezo wa kwanza uliochezwa Hilali Asasili Sudani walipoteza kwa goli 1-0, lakini walipokuja katika dimba la Azam Complex Chamazi walifunga mabao 2-1 na bao la ugenini likawafaidisha Hilali Al-Sahili na kusonga mbele katika hatua inayofuata ya kwanza, na Geita Gold kutolewa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Amerudi rasmi katika ulimwengu wa kabumbu wa NBC Premier League, huenda leo atajizolea alama tatu dhidi ya Singida Big Stars ambao hawajapoteza alama hata moja katika michezo yao yote ile mitatu. Je, Geita Gold atacheka dhidi ya Singida Big Stars ama Singida Big Stars wataendeleza kicheko ambacho wameendelea navyo kufanya vyema kabisa katika ligi kuu Tanzania bara? Na ukiangalia wamefanya usajili mzuri kwelikweli, ikiwemo usajili Pasco Wawa, kina Tambwe wamo mule mule, vijana wengi ambao wametokea Young Africans akiwemo Mwaisa Mtumbadi, hapa namzungumza Deus Kaseke pamoja na Yasini Mustafa. Make sure una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matangazo ya moja kwa moja unayopata mbashara kupitia hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ya Hengetv. Tutarudi kuletea matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu wa siku hii ya leo.